Naam, bodi ya madaktari wa mifugo imetoa ilani kwa wanachama wake ambao wanauza dawa za mifugo bila leseni na kupitia njia zisizokubalika ikiwemo mtandaoni bila kuweka rekodi, kinyume na sheria ya uuzaji wa dawa hizo. Mapema hii leo, bodi hiyo imefanya ukaguzi wa ghafla kwa baadhi ya biashara hizo jijini Nairobi na kufunga baadhi yazo baada ya kuzipata zikifanya shughuli zake kinyume na sheria. Ukaguzi huo umejiri baada ya ripoti kuwa baadhi ya dawa hizo za mifugo zimekuwa zikikuzwa ama zikiuzwa bila mwelekeo na maelekezo ya daktari na kutumiwa vibaya, ikiwemo kuwafanya binadamu kulala na baadaye kuwaibia.
If you are a practitioner handling category 1, 2 of veterinary medicines, if the board has licensed you to undertake the practice of selling and prescribing the veterinary drugs, please do so as per the law. The board has put up mechanisms to ensure that anybody who flouts the rules will face the law. And we've a country where there have been a lot of complaints as to saying people, farmers can access drugs over the counter, very sensitive drugs over the counter, that the access of drugs is rendering professionals unemployed. I mean, it is a danger to the public.
We have laws in Kenya. When laws are published, they are made public through the Kenya law. And therefore, it is our obligation as citizens to ensure we get to know what are the laws and regulations that govern the businesses that we operate. And this will ensure that if you are in a business to sell veterinary medicines, you will ensure you comply with the laws and the regulations that govern that business.
Naam, ujenzi wa madarasa ya ziada ya shule ya sekondari ya msingi katika eneo bunge la